Hata kama kuna mvua, yeye ni mwema wakati, yeye ni Mungu ambaye muda wote yeye ni mwema kwetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wale wazee wa amna wapo leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine nasikia amna. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Mungu awabariki sana. Labda nitumie nafasi hii kusema jamani, nashukuru sana kwa kanisa la Sakina. Hakika mnaupiga mwingi. Idara vijana mnaupiga mwingi. Mungu awabariki sana. Akiwemo na mkurugenzi, Mungu akubariki sana. Japo anasema yeye na familia yake. Tumewaona. Sasa Mungu atende jambo sasa. Katibu wangu, ulikuwa umeweza kuniombea. Mungu akubariki sana. Kwa kweli mimi nashukuru kwa jinsi ambavyo mmepambana kwa idara vijana. Pasipo kumsahau mzee wangu, rafiki wangu, pacha wangu. Unajua kuna wengine wakiniangalia kama vile ni mzee. Jamani, bado ni mdogo. Ni matokeo ya dhambi tu haya. Rafiki yangu, nakushukuru sana mzee wangu. Hakika nafurahi, yani naenda na kurudi kwa usalama kabisa. Mungu akutendee. Nimefurahi pia kumuona project manager wa kanisa, kiongozi wa Yesu. Nimefurahi sana. Hebu punga mkono wako hivi. Naona anatafuta labda hivi ni yeye, hivi yuko wapi? Kiongozi, tukiona maendeleo kanisani, najua uko hapa. Mungu akutendee. Mungu afanye makubwa zaidi. Mungu akubariki kiongozi. Unajua sisi ambao tumesoma uhasibu tukuona watu kama nyie mioyo yetu inapasuka hivi. Maana ni watu ambao mnafikiria mahali pakubwa sana. Mungu akubariki sana. Jamani, kwa ajili ya muda ningeenda huko mbali zaidi, lakini yote kwa yote Mungu awabariki sana. Hakika nibarikiwa kuja kwenye hili kanisa. Mwambie rafiki yako na tuvuke paka ng'ambo. Mwambie tena na tuvuke paka ng'ambo. Yaani hayo ni mambo yako vizuri. Hebu nenda nami kwenye kitabu cha Marko 4, ile fungu la kuanzia fungu la 35. Mara baada ya hapo utafunika Biblia yako unitazame. Nimewambia msiniogope, haya ni matokeo ya dhambi. Ipo siku nami pia nitakuwa na uzuri wangu. Haleluya. Maana sitakuwa mwembamba hivi, nitakuwa jembe lirefu, alafu nitakuwa ni mnene. Haleluya. Maana nimekonda sana kwa sababu ya matokeo ya dhambi. Kitabu cha Marko 4 kuanzia fungu la 35 inasema haya maneno. Siku hiyo kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia, na tuvuke paka wapi? Mpaka ng'ambo. Wakawacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyokuwa katika mashua, na mashua zingine zilikuwa pamoja naye. Fungu la 37, ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakaipiga mashua hata ikaanza kujaa nini? Maji. Ile fungu la 38, naye mwenyewe alikuwa katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Sasa funike hiyo Biblia alafu nitazame. Maana kuna watu nishawaambia msiniogope, ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Ipo siku nami pia nitakuja kukaa katika uzuri wangu. Haleluya. Nikasema leo hivi nikishuka hapa nitafuta ushirika. Okay. Basi naomba nisimame hapa siku ya leo. Rafiki yangu utakuwa unasomea mafungu mengine. Naomba uchukue tu nisaidie maiki hapo. Wapendwa, Bwana ni mwema. Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke paka wapi? Mpaka ng'ambo. Sasa hapa kuna wahusika wakuu hawa ambao tutakao wataja. Mhusika mkuu katika ile safari Jamani, alikuwa Yesu. Alikuwa nani? Yesu. Alafu maandiko yanasema katika pantoni alipokuwamo Yesu kulikuwa kuna wanafunzi wako mle ndani. Na wakati mashua alimokuwamo Yesu naenda, maandiko yanasema kulikuwa kuna mashua zingine zilikuwa zimeambatana naye. Alafu mwisho wa siku hatukuambiwa kwamba mashua hizo zimeenda wapi. Alafu maandiko yanasema ndipo ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Alafu ikaanza kuipiga chombo alimokuwamo Yesu. Alafu maandiko yanasema alimokuwamo Yesu na alipokuwa wanafunzi ikaanza kujaa maji. Ilipoanza kujaa maji, mwanafunzi mmoja akasimama akamwambia, Mwalimu, wewe haujali ya kwamba sisi tunaangamia? Yesu akaamka akawaambia upepo, hebu acha porojo bwana, hawa ni watu wangu. Alivyotamka hiyo neno, maandiko yanasema upepo katulia, ikawa shwari kuu. Mwanafunzi mmoja, yani kana kwamba kama vile wamemsahau Yesu hivi, anasema hivi, huyu ni nani hata upepo na bahari umtii, wakati muda wote wanaye, afu ni yule yule Yesu. Maandiko anasema tu Yesu alikemea upepo, maisha yakaenda. Sasa hebu tuibreki katika hii akili. Yesu anasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakati huo Yesu anajua kwamba hapa mbele dhoruba inaenda kutokea. Wakati huo wanafunzi nao pia walikuwa ni hodari wa kuogelea, lakini hakuna hata mwanafunzi hata moja aliyeruka kwenye chombo alimokuwamo Yesu. Nilikuwa nasoma ya kitabu kimoja imeandikwa Biblia, imeandikwa New King James Version. Imeandikwaje? Okay, nani? Ellen. Ellen yuko wapi? Hey, umeupiga mwingi sana rafiki yangu. Nilisahau kukuambia. Mungu akubariki sana. Jamani, Mungu ambariki sana. Hata kama wakigoma, Mungu ndiye anayebariki rafiki yangu. Wewe barikiwa. Maana wengine wanagoma. Sasa maandiko yanasema hivi, chombo alimokuwamo Yesu ilikuwa imejaa maji. Hiyo ni King James Version inasema hivi, it was until full, ya kwamba ilikuwa imejaa maji alafu akikuzama. Nilikuwa nafikiria ni kwa nini akikuzama. Kuna kipindi wakati nimefika form 1 nimekutana na mwalimu wangu anifundisha kitu ambacho sijawahi kuisikia duniani, kinaitwa density. Jamani, inaitwaje? Ya kwamba chochote ambacho nilikuwa naitafuta Kiswahili chake japo ni kigumu kweli, na si wino, ndio wina. Yaani nafahamu tu ni density. Wakati ambapo Yesu yuko ndani, ile chombo alimokuwamo Yesu kiuhalisia ilikuwa na density kubwa, kwa sababu maji yalikuwa yamejaa, na kwa sababu tunafahamu ya kwamba kitu kikiwa na density kubwa kwenye maji, kama ambavyo nikichukua shilingi 100 nikiingiza kwenye maji kinazama, kwa sababu kina density kubwa. Na chombo alimokuwamo Yesu kilikuwa kimejaa maji, lakini maandiko yanasema akikuzama, japo dhoruba ilipiga wala akikuzama. Nikwambie, chombo alimokuwamo Yesu atitokee dhoruba kiasi gani, jamani, hakitazama. Mwambie rafiki yako baki kanisani. Mwambie mara ya pili, baki kanisani. Sasa iko hivi, wakati ambapo chombo kimejaa maji, mashua zingine zilikuwa inamfuata Yesu, na wanafunzi walikuwa ni hodari wa kuogelea, lakini kwa sababu wanafunzi walijua ya kwamba yuko master kwenye chombo, hakuna mwanafunzi hata moja aliyeruka akaenda kwenye mashua zingine, wala hakuna mahali ambapo Biblia iliongelea tena juu ya hizo mashua. Sitaki kuzungumzia habari ya kanisa zingine, nitazungumzia habari ya Yesu na kanisa lake. Maana chombo alimo Yesu, hata dhoruba hije kiasi gani, jamani, tutakuwa salama. Maana tuko mjini, tuko mjini kama vijana, tutapita mjini, ndiyo changamoto tutakutana nayo, ndiyo dhoruba itatukumba, lakini kwa sababu tunajua ya kwamba yupo ambaye akisimama mbele yetu mambo yote yanakuwa shwari. Maana yeye akiwa upande wetu, je, ni nani aliye juu yetu? Hakuna. Maana yeye ndiye jemedari. Kuna wakati tutapitia changamoto, wewe usikate tamaa. Mwaka 2014 nami pia nilipelekwa jeshini Mafinga.
Mzee wangu wa kanisa. Ndio nakumbuka kipindi kile ukiwa mgambo. Nilipelekwa jeshini Mafinga. Pindi nimefika wakasema hatunyewe vipara. Sasa mmoja anasema mbona si una kipara? Zimekosa mbolea tu sasa hivi rafiki yangu. Sasa wakati tumefika tukanyoa vipara. Wakasema leo ni kwenda kufuata maji. Tukasema yes sir. Akasema kuruta umeiva, maana ni mdudu naitwa kuruta mdudu. Baadaye tukasema twende, tukachukua ndoo. Sasa wakasema ukiwa umebeba maji hakuna kuweka nanga kichwani. Maana ndoo ina kaincha fulani, na mimi pia nimetoka Mbagala huko. Na nishazoea kusukumiza toroli tu na mkokoteni. Nika kichwani. Nikasikia maumivu ya ajabu. Wakati niliposikia maumivu nikasema leo ndoo naishusha. Nilivyoshusha ghafla mbele yangu naona nyota, nikakumbuka katuni na moja inaitwa Scooby-Doo. Yaani kumbe kuna afande mmoja alinipiga kofi ya kichwa paka nikahisi nyota. Nikasema hizi gwanda zote naenda kuzivua na naachana na jeshi. Maana jeshi kweli hainifai, maana kwanza wamenidhalilisha mbele za watu. Baadaye nikamfuata rafiki yangu mmoja, yeye pia alijitolea, yuko pale jeshini. Nikamwambia hebu nishauri rafiki yangu. Akanitazama, akanikazia macho, akanambia kunywa maji moyo uelee. Nikajiuliza, nikamwambia unamaanisha nini? Namaanisha vumilia mpaka mwisho. Baadaye nikavumilia. Siku ya kuapa nikaitwa AK 1477 SM Kasera Sakagomba, service man, soja jeshi. Kwa mnayeongea naye hapa si mchungaji tu. Ni service man aliye hapa, maana cheo tayari. Maana nilivumilia. Mwisho wa siku nami pia nikaapa ni mwanajeshi, ila wa mchongo wa mujibu. Nikwambie, vumilia mpaka mwisho. Kuna wakati ambapo changamoto itakukuta, lakini Mungu yeye yupo. Kuna siku moja nilikuwa natoka chuoni, ghafla umeme ukawa umekata. Niliwasimulia juzi hapa. Pindi natoka, niliwaambia nilikuwa nimepiga suti nyeusi, alafu ndani nimevaa na nguo nyeusi, alafu mtu mwenyewe ni Mjaluo. Maana ni mtu ambaye ni black. Ghafla natembea mbele, nikamwona mtu siku moja nimkimbilie. Yule mtu wakati natembea akanambia, wewe ni mchungaji, hey, kaa mbele. Maana alijua kwamba nitampiga roba. Maana sura yenyewe imepinda. Sasa wakati ambao tunatembea, ghafla nikaa nimekanyaga nyoka. Nilivyokanyaga nyoka nikakimbia kuelekea kichakani. Baadaye akaniita mtumishi, mara ya kwanza akaniita hivyo. Akanambia umekimbia nini? Nikamwambia nimekanyaga nyoka. Akanambia mbona ameenda huko ulipoenda? Yaani ungelikuwa wewe ungelifanyaje? Ikabidi niongeze mwendo kuelekea mbele. Nikakumbuka kisa ambacho Mungu alimpa Musa changamoto. Kutoka 4. Kutoka 4, unasoma? Yes, Kutoka 4. Ile fungu la kwanza, la pili na la tatu na la 4. Wakati ambapo Mungu alikuwa anamjaribu Musa, naye akaanza kumfundisha imani yake, hata kama akiwa na changamoto kiasi gani, azidi kuwa imara. Alifanyaje? Hebu soma hapo.
Musa akajibu akasema,
Musa akajibu akasema,
lakini tazama, hawataniamini
lakini tazama hawa watu hawataniamini
wala hawataisikia sauti yangu,
wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema
maana watasema, Bwana hakukutokea.
Bwana hakukutokea.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako?
Bwana akamwambia Musa, umeshikilia nini mkononi?
Akasema, ni fimbo.
Akasema ni fimbo.
Akamwambia, itupe chini.
Akamwambia itupe chini.
Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka.
Akaitupa chini. Jamani, kawa nini?
Nyoka.
Sasa mtihani kaanza hapo.
Musa akakimbia mbele yake.
Sasa huyu Musa alivyoweka chini ukajua kwamba mimi ndio muoga peke yangu, naye mwenzangu. Maandiko yanasema Musa akakimbia mbele yake. Hivi wakati huo nyoka dhani alikuwa amekaa. Nyoka naye amtoa balu, maana anakimbia mbele yake. Sasa pindi anakimbia, unajua Mungu naye yuko mbinguni, yani kana kwamba anamcheka tu. Akamwambia Musa, hebu tulia bwana. Sasa nakupa mtihani mwingine.
Hebu fanya hichi ninachokuambia. Hivi alimwambiaje?
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia.
Ndio. Ngoja kwanza. Unajua kuna wakati ambapo kana kwamba Mungu anakuwa ni mchokozi fulani eh? Hivi aliyemwambia aweke fimbo chini alikuwa ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Na aliyemwambia amshike mkia ni Mungu mwenyewe. Nikwambie, tupo duniani na Mungu anatuangalia. Yeye ndiye anayeangalia dunia. Maana alisema, tazama niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa nini? Wa dahari. Maana yeye ndiye anayecontrol dunia. Wala usije ukata tamaa kwa sababu ya dhoruba ya kwamba eti mchungaji na uso wake mweusi alinitazama. Jamani, hii ni rangi tu. Maana Mungu ndiye ametuumba hivi. Alafu kaacha kanisa ukakimbia nje. Baadaye hivi alishika.
Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake.
Alafu ikaisha hapo. Yaani sijui Musa aliruka sarakasi, maana yule nyoka anamkimbiza. Ikabidi tu anyoshe tu mkono kwa imani. Alivyonyosha mkono hapo hapo, yani ile nyoka akageuka akawa nani? Akawa fimbo tena, akaushika, maisha yakaenda. Kuna wakati ambapo ndio tutajaribiwa. Wewe usikate tamaa. Anaye control kanisa lake ni Mungu mwenyewe. Baki kanisani. Ndio tutasemwa. Kiuhalisia jamani, utasemwa tu. Hautaachwa. Yaani mpaka hivi hadi mtu aliyekufa anasemwa. Yaani watakusema tu. Yaani hata iweje. Lakini ukifika mbinguni huko ndio tutasemwa. Duniani tuko duniani. Ndio maana Yesu aliyesema haya maneno 17:15 Yohana. Yesu aliyajua haya. Yesu alisema haya maneno. Alisemaje?
Yohana 17:15 anasema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu,
14:15. Anasema haya. Yeye aombi ya kwamba mtolewe hapa ulimwenguni.
bali uwalinde na yule mwovu.
Basi yani hilo tu. Duniani hapa watakusema. Yaani utapitia dhoruba, tutaumwa, lakini mwisho wa siku baki kanisani. Yesu anasema wajiepushe na yule nani jamani? Mwovu. Usije ukata tamaa. Kwanza huyu shetani mwenyewe hana nguvu. Yeye ame expire. Hebu tamka hii neno, shetani hana nguvu. Sema ame expire. Hana kitu kwa Yesu. Hana kitu kwangu. Yohana 14 fungu la 30.
Yohana 14:30 anasema,
Yesu anasema haya maneno.
mimi sitasema nanyi maneno mengi tena,
Ngoja, Yesu, unajua kuna wakati mwingine watu wanahisi kwamba Yesu ni muongeaji. Anasema mimi sitasema nanyi maneno mengi. Sasa akaenda sasa aenda kwenye udhihirisho sasa. Anasemaje?
kwa kuwa yuaja mkuu wa ulimwengu huu,
Anasema yuwaja mkuu wa ulimwengu huu. Yani the prince of this world, Satan, shetani ama bwana mdogo. Anasema anakuja katika ulimwengu. Sasa Yesu akamsemea haya maneno. Alisemaje?
wala hana kitu kwangu.
Jamani, hana nini? Hebu sema shetani hana kitu kwa Yesu. Sema shetani ame expire. Sema nina nguvu kuliko shetani. Yesu akikaa ndani yangu. Baki kanisani. Yesu yupo, ana nguvu kuliko huyo. Yeye mwenyewe akadhihirisha ya kwamba yeye ana nguvu, shetani hana kitu kwake. Apply hesabu. Yesu anasema kae ndani yangu, mimi pia ndani. Alafu omba chochote kwa jina langu. Alafu apply na hiyo formula ya kwamba shetani hana kitu kwa Yesu. Alafu songa mbele kwa ujasiri. Utapitia changamoto, ndio. Wewe songa mbele kama shujaa. Sije ukata tamaa katika hii dunia. Maana yuko jemedari. Kuna kipindi Ayubu alikuwa anataka kukatakata tamaa hivi. Wakati huo Mungu anamwangalia, ambia Ayubu, hebu tulia. Unajua wewe ni kidume bwana, funga viuno vyako hivyo. Wewe ni kidume. Mmoja anasema mchungaji, mafungu unayatoa wapi? 40 fungu la 7 kitabu cha Ayubu.
47 Ayubu anasema, jifunge viuno kama mwanamume,
Anasema haya maneno. Wewe Ayubu, funga viuno hivyo kama mwanamume, kuwa kidume. Hebu ishia tu hapo. Yaani wakati mwingine Mungu anakaa kama kabinadamu fulani, anaambia sasa hebu sikia, kuwa kidume. Acha na habari ya kulialia. Maana mimi ni Mungu wako, nina nguvu. Wakati fulani sasa Mungu anaambia Ayubu, hivi kuna mtu yote ambaye aliyenikopa hata 500? Kuna mtu aliyenikopa hata jero?
Maana mimi ni jemedari. 41:11 Ayubu. Maana yeye ni jemedari, hakuna ambaye anaweza akamtishia. Ni Mungu wetu jemedari. Anasemaje?
Anasema, ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe?
Anasema haya maneno. Je, yupo? Inawezekana yuko. Hebu punga mkono wako hivi. Aliyemtangulia Mungu hapa yupo? Mungu anasema, je, ni nani aliyenitangulia leo nipate kumlipa? Angalau nilimkopa hata jero, yuko hapa. Hata buku, yuko hapa. Sasa baadaye Mungu anaambia Ayubu, tulia, sikia sasa. Anasemaje?
Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu.
Huyo jemedari, yani wewe ni wake, mali yako ni yake, watoto wako ni wake, mke wako ni wake, maana kila kitu chini ya mbingu ni ya kwake. Maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu aminiye asipotee bali awe na nini? Sasa huyo Yesu akashuka na yupo ndani ya ile kipantoni. Wakati ambapo Yesu yuko mle ndani, maandiko yanasema kile chombo kilijaa maji. Alafu maandiko yanasema Yesu alikuwa amepiga mbonji. Alikuwa amelala tena na koroma. Watu wanalia, wanasema tunakufa, Yesu amelala. Yaani wewe wakati unafikiria kwamba hii ni changamoto inakuua, kwake yake Yesu ni kama vile ni kitanda amelalia. Nikwambie, ukubwa wa tatizo si kitu kwa Bwana. Wewe usikate tamaa. Mmoja anasema ya kwamba nasikia uti wa mgongo unaungua kama nini. Yaani iwe uti wa mgongo, iwe HIV, ninachojua yeye ni juu ya matatizo yote. Ndiye Mungu tunayemwabudu. Mungu akaamka. Unajua mwanafunzi mmoja, unajua kama angelikuwa ni mwanangu, eti anasimama anasema, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Hivi Yesu alikuwa anawajali hawajali? Hivi Yesu alikuwa anawajali hivi kitu ni Kiswahili kweli? Hivi Yesu alikuwa anawajali au hawajali? Alikuwa anawajali. Mwanafunzi mmoja akaamka akamwambia, Mwalimu, hivi wewe haujali ya kwamba tunaangamia? Unajua kuna wakati ambapo maombi yetu hayafai mbele za Bwana, lakini maandiko yanasema Roho Mtakatifu anaugua mpaka maombi yetu yaonekane yanafaa mbele za nani? Za Bwana. Yesu hakumkemea, lakini Yesu anasema akaamka akaukemea nini jamani? Akaukemea upepo. Usikate tamaa, njoo jinsi ulivyo kwa Bwana, maana ni Mungu wetu, yeye ndiye aliyetuumba tena anatupenda. Laiti kama ile mashua alimokuwamo Yesu ingelikuwa ni kanisa, na kwa mfano tuliotoa, habari njema ni hii: Mungu aliyekuwa na Adamu, yeye ndiye yuko nasi leo. Mungu aliyekuwa na wana wa Israeli ndiye Mungu aliye nasi leo. Mungu aliyekuwa na Mama White ndiye Mungu aliye nasi leo. Huyo Mungu ndiye ambaye atatufikisha mpaka mwisho wa hii dunia. Ndio maana Yohana anasema alimuona Pastor Gomba katika kabila yake. Haleluya. Anasema aliwaona wanasakina katika kanisa la mbinguni. Sema hii neno, Yohana aliniona. Sema tena, Yohana aliniona. Ile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 7 fungu la 9 na la 10 na la 11 tulisoma hapa. Yeye Yohana alituona, maana safari dunia imepita. Mwisho wa siku wanadamu wote ambao walikuwa wamemkubali huyu Bwana nao wanaurithi ufalme wa mbingu. Yohana 7 fungu la 9 na la 10 na la 11 anasemaje?
Anasema,
Anasema haya maneno:
baada ya hayo nikaona,
baada ya hayo
na tazama mkutano mkubwa sana ambaye hapana mtu awezaye kuhesabu,
nikaona mkutano mkubwa sana ambaye hakuna mtu, yani kama wewe ni mhasibu kuleta kule, hakuna mtu aweze kuhesabu. Ndio watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha
watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi
wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo.
na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe.
Amen. Upiga picha Pastor Gomba naye kavaa vazi nyeupe na hii rangi.
Hakika nitapendeza sana. Maana watu wa kila kabila wote, kuna cha Mjita, hakuna cha Mjaluo, hakuna cha Mpare, wote Mungu amejenja. Haleluya. Maana wote ni watu wa Mungu, watu wa kila taifa. Yohana alikuona, usikate tamaa, songa mbele na safari hii. Kanisa anaye control ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Songa mbele kwa ujasiri. Nini ambacho kitakutenga na upendo wa Bwana? Je, ni njaa? Msosi? Je, ni dhiki? Je, ni changamoto gani? Usitengwe na upendo wa Bwana. Fungu la mwisho, Warumi 8 fungu la 35. Wakati huo kwaya kanisa mtasimama hapa nyuma, kwaya vijana mtasimama hapa nyuma, na watoto mtasimama hapa. Alafu tuimbe wimbo namba 158. Nani atutenge na upendo wa Bwana?
Warumi 8:35.
Anasema haya maneno.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni yupi huyo? Ni nani huyo ambaye atakayenitenga na upendo? Kama huyu Mungu ana uwezo kiasi hichi.
Je, ni dhiki au shida
Je, ni dhiki ambayo tumezungumzia wiki nzima? Je, ni shida ambayo tumezungumzia wiki nzima? Ama nini?
au adha
Ama ni hadha?
au njaa au uchi au uchi au uchi
Ama ni njaa? Nini? Nini? Yaani hicho isije kukutenga na Bwana. Haleluya.
au hatari au upanga?
Hau hatari, hau upanga, vyote visikutenge na Bwana huyo. Haleluya. Wewe baki na Mungu wako, songa mbele kwa ujasiri. Kwaya kanisa, vijana na watoto wetu, njoni mbele hapo. Wimbo namba 158. Njoni mbele ya watoto, njoni mbele huko. Njoo mbele, mbele, njoo mbele watoto. Alafu tutakaofika ubeti wa mwisho tutasimama wote. Imba kwa ushujaa, hata uliko huko imba kwa ushujaa. Ni mwendo gani nyumbani? Yeye yupo mlinzi anayejibu. Yeye anajibu na kusema, maana usiku unaisha. Habari njema ni hii, macheo hi karibu. Usikate tamaa, wala usije ukahuzunika, wala usije ukawa na huzuni. Wewe endelea mwendo, nenda mbele kwa ushujaa. Wakati unakuja, wakati unakuja, wewe utaushika ufalme kule mwangani juu wa Bwana. Asije mtu akakudanganya. Ni mwendo gani nyumbani? Ndio, ndio tunauliza, ndio tutasema ya kwamba je, habari ikoje?
Na tena
Wako watu wanajibu na kusema mwendo unatimia, mwendo unatimika. Wewe baki, vumilia, milele ikaribu, wakati ambapo tutafurahi na kushangilia. Usije ukahuzunika, usije ukadharauliwa, nenda mbele kwa ujasiri. Ndiyo, tunaona ishara zote zinasonga na viumbe wote, wanadamu wote wanangojea sauti ya Bwana. Bwana anasema, njoo mwanangu, ni muda Shujaa, yupo Yesu, yupo jemedari. Yeye anatutia moyo. Yeye anasema ya kwamba tulia mwanangu, wewe shikilia mapigano, mimi ndiye Bwana wako, mimi ndiye Mungu wako. Kitambo yaisha, kitambo yaisha, usije ukahuzunika. Kuwa shujaa, funga viuno vyako, maana hii kazi inapaswa kufanywa kwa moyo. Wewe kuwa jasiri, maana ipo siku vichwa vyetu vitang'aa, maana vitapigwa taji, maana tutashinda. Nenda mbele kwa ujasiri, usije ukakata tamaa. Wetu wa mwisho tutasimama, sio mbali. Wache waseme, habari njema ni hii, sio mbali. Wache waseme, fikara ni tamu njiani, maana mioyo yetu inapoozwa, roho yetu inapoozwa, maana machozi yetu yanafutwa. Jemedari anakuja, Yesu jemedari. Usije ukahuzunika. Endapo hujabatizwa, batizwa, maana kitambo tutakutana. Utakutana mama yako aliyefariki, utakutana mmeo aliyefariki, utakutana na mwanao, maana ni nyumbani mwa Baba, ni nyumbani mwa Baba, nyumbani mwa Baba. Siondoki, mbaki hapa hapa. Hebu muulize rafiki yako wa pembeni, hebu mshike mkono kwanza. Hebu muulize hii sentence, je, umebatizwa? Muulize mara ya pili tena, je, umebatizwa? Hebu sikiliza jibu lake, anasemaje? Hebu kama hajabatizwa, hebu nyosha mkono wako juu. Kama amekujibu hajabatizwa. Okay. Hebu mtie moyo na kumwambia ubatizo ni Jumamosi ijayo. Mwambie tena ubatizo ni Jumamosi ijayo. Hebu mtie moyo kwa kumshika mkono, njoo naye mbele. Wakati ambapo tunaimba wimbo namba 10, Kristo wa neema yote, maana yeye ndiye Mungu wetu, ni kiongozi wetu. Kristo wa neema yote, wimbo namba 10. Hebu mshike mkono, njoo naye. Wimbo namba 10. Na wewe pia njoo mbele kwa ujasiri, maana ubatizo utakuwa ni mkubwa sana kwa ajili yako. Amen. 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 Amen.
Kristo wa neema yote, imbisha
Maana yupo Kristo, yeye aliyejaa neema, yeye anayeimbisha mioyo yetu, yeye anayetuongoza. Maana iko mifululizo ya baraka inaamsha shangwe kuu, inafanya mioyo yetu iburudike, maana yupo jemedari wetu. Yeye ametufundisha wiki nzima, ametufundisha tumpende. Yeye ametuambia tumwandame kote.
Moyo wangu
Moyo wetu, mioyo yetu ikapate kujawa furaha na tumaini, maana yupo Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Ndiyo, amen. Imba tu, twende tu. Yeye tutamshukuru, yeye tutamshukuru. Njoo mbele, njoo mbele kama hujabatizwa. Yeye ndiye anayetuwezesha mpaka maisha haya. Yeye anatulinda, yeye anatuongoza hata nyumbani, hawezi akatuacha, maana yupo nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Yeye alitutafuta. Yeye anasema ya kwamba aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alitoa damu yake pate kupona katika hatari. Ndio maana tutabatizwa, twende kwa ushujaa. Wewe si wa kawaida, asikudanganye mtu, wasikudharau. Wewe si wa kawaida, wewe ni wa moyo mkubwa, maana neema ya Bwana imekufunika.
Wewe ni mkubwa kuliko dhahabu, wewe ni mkubwa kuliko ndege, wewe ni mkubwa kuliko dunia. Maana wema wa Bwana ikikufunga haitakuacha kamwe, ili usije ukamwacha tena, usije ukarudi nyuma, usije ukavutwa na anasa ya dunia, usije ukamwacha huyo Bwana, maana yeye ni kiongozi wetu. Achukue mioyo yetu, achukue moyo wako, uwe wake kamili, uwe wake kamili siku zote na milele na milele. Amen. Wale wanaosema ya kwamba kwa kuwa ubatizo ni Jumamosi ijayo, nami pia nasema mimi nami nitabatizwa. Kwa watu tuliokuja, hebu punga mkono wako kwa furaha hivi. Haleluya. Karani wa kanisa, hebu waandike au marafiki. Wakati ambapo mzee wa kanisa kiongozi hayupo, mzee wetu wa idara ya vijana, hebu songa mbele hapa, unaenda kuwaombea wabatizwa. Mzee wangu wa darasa la ubatizo, njoo mbele hapa. Yule rafiki ambaye alitoa somo fulani asubuhi hapa anaitwa Edina. Anaitwa nani? Anaitwa Edna. Yuko wapi? Ameenda wapi? Hebu njoo hapa rafiki yangu, njoo hapa hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Edina wanaenda kuombea watoto wote wakakue katika hekima na hakimu, wakimpendeza Mungu na wanadamu. Sema amina. Amen. Mzee wangu unaenda kuombea ili darasa, maana Mungu alikupa hekima jinsi ya kuishi nao na kuwafundisha. Mungu akakubariki na waombee mema sana. Mzee wetu wa vijana, hebu tuombee vijana, sio tukapinda, maana kuna kitu kwa tumepinda. Mungu atusaidie tunyoke katika Kristo. Nami pia nilikuwa nimepinda. Kuna mzee mmoja alinikuta niko mwaka mzima siendi kanisani. Mzee wa kanisa akaniambia, kijana njoo kanisani. Mwaka mzima, hatimaye nimerudi leo pia ni mchungaji. Yaani tuombee vijana na Mungu azidi kutusaidia tusipinde, tunyoke kwa ushujaa na Mungu atubariki. Basi utaomba mzee wangu, alafu Edina utamalizia. Sema amina. Unajua kuna ile tumesema ya kwamba anayemaliziaga ni mchungaji. No. Wote Mungu anasikia maombi yetu. Haleluya. Na Mungu akapate kutubariki. Utaomba mzee wangu alafu utamalizia rafiki yangu hapa. Basi karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya baraka nyingi ambazo umezidi kutupatia katika sabato hii takatifu. Jina lako litukuzwe sana.
Amen.
Wana na binti zako umetupatia kibali, tumeweza kujumuika kwa juma lote hili katika masomo mazuri, masomo ambayo yamelenga sisi kuweza kubadilishwa mioyo yetu na hatimaye tuzidi kukisogelea kiti chako cha rehema.
Amen.
Mchana huu sisi tulio wadogo, sisi tulio wa dhambi, nikianza na mimi Kristo, ninaomba msamaha wa dhambi zangu.
Amen.
Lakini pamoja na mimi Kristo, wana na binti zako waliosimama kwa miguu yao miwili wanayo mambo mengi ambayo yamekwenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba pia msamaha juu yao.
Amen.
Asante kwa ajili ya mchungaji ambaye umetupatia, ambaye amenena nasi kwa muda wa siku zote hizi ambazo uliamua aweze kuwa pamoja nasi katika kanisa lako takatifu. Kristo, zidi kumbariki yeye pamoja na familia yake.
Amen.
Watu wote wanaomzunguka Kristo, baraka zikaambatane pamoja nao.
Amen.
Anapoendelea na masomo yake, Kristo, mkono wako ukaweze kuwa juu yake na hatimaye akafanikiwe katika viwango vikubwa na jina lako likapate kutukuzwa.
Amen.
Ni kijana mdogo ambaye ana ndoto nyingi katika kukutumikia wewe. Mchana huu wa leo tutakapofungua macho yetu Kristo, tunafahamu umekuwa ukimbariki kwa mengi, lakini baraka nyingi zikaweze kumiminika juu yake.
Amen.
Kampatie mke bora ambaye atamtunza pamoja na kumuongoza ili azidi kukutumikia wewe na jina lako lizidi kutukuzwa.
Amen.
Mchana huu ametamka kwa kinywa chake kwamba niwaweke mikononi mwako vijana wote ndani ya kanisa lako takatifu.
Yes.
Ulimwengu umejaa machafuko, kila kona tunapotembea Kristo, vishawishi ni vingi. Sasa kwa nguvu zetu hatuwezi. Tunaomba mchana huu wa leo utufunike na mbawa zako.
Roho yako Mtakatifu azidi kujaa juu ya kila mmoja wetu, ili mawazo yetu na kila jambo tunalotenda basi vikaweze kukuelekea wewe.
Mm. Amen.
Tunapotamka, tunaponena, tunapofanya jambo lolote, hebu tukafanye kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Lakini kuna vijana ambao pia wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Kristo kawasimamie, waepushe na mabalaa ya kila aina.
Amen.
Ni tukio kubwa sana kwa sababu wamejitoa mbele ya macho yako. Hebu basi nyosha mkono wako, wasipungukiwe na chochote.
Amen.
Lakini maisha yamejaa changamoto nyingi. Kuna vijana wengi ndani ya kanisa ambao wamesoma, wamemaliza elimu zao, lakini Kristo kila kunapokucha wanahangaika na bahasha kwa ajili ya kujipatia kazi. Kristo, hebu kafanye muujiza sasa.
Amen.
Vijana hawa wakaweze kupata kazi, hatimaye wakaweze kukutumikia wewe kupitia kurejesha mapato ambayo watakuwa wakiyapata. Hatimaye kazi yako iweze kusonga mbele na jina lako likapate kutukuzwa.
Amen.
Watoto wadogo walioko mbele yetu, wakati somo likiwa linatolewa, wametaja ndoto kubwa sana. Inawezekana hata watu wazima walioko hapo walitaja hivyo hivyo, lakini 90% hawakuweza kufikia ndoto zao.
Amen.
Lakini Kristo mchana huu wa leo, kwa kila mtoto, kwa kila hitaji lake, hebu kamtimizie sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Wanaotaka kuwa madokta, Kristo wafanye kuwa madokta. Wanaotaka kuwa mainjinia, wafanye kuwa mainjinia. Wanaotaka kuwa wachungaji, neema yako ikawaongoze, hatimaye wasiweze kubadilisha mawazo yao. Maana Ibilisi pia amesikia kile walichokinena, na hivyo atanyatia kuhakikisha kwamba ndoto zao zinarudi nyuma. Tunakemea mchana huu wa leo, Kristo, hebu simama pamoja nao, hatimaye wakaweze kufanikiwa na jina lako likapate kutukuzwa.
Amen.
Sambamba na hayo, tunaomba maombi yetu mchana huu wa leo yakapate kibali machoni pako. Ndivyo niombavyo ni kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru kwa mchana wa leo. Na mimi naungana na mtumishi wako kwa mambo aliyoyaomba.
Amen.
Yajibu kama moto.
Amen.
Lakini nimepewa kusema kidogo kuhusu darasa hili, hawa wanaoenda kubatizwa. Baba yangu na Mungu wangu, hawakuja kwa ajili ya mtu, wamekufuata wewe. Kawabariki.
Amen.
Usiwaache. Kuanzia sasa hivi walivyokukiri kama Bwana na Mwokozi wao, majina yao yaondoe kwenye vitabu, yaandikwe kwenye kitabu chako cha uzima cha Mwana Kondoo.
Amen.
Ili siku utakapokuja hawa wote waliotembea kwa miguu yao waurithi uzima wa milele.
Amen.
Na sisi tuliobatizwa zamani bado tuko kwenye mwendo. Tushikilie Mungu wetu.
Amen.
Tushikilie Mungu wetu. Tushikilie Mungu wetu.
Amen.
Tumalize mwendo salama.
Amen.
Edina anapoomba, Edina anapoomba, sikia na kujibu kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.
Asante Mungu kwa kutulinda masaa. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, asante Mungu kwa kutulinda asubuhi mpaka masaa, jina lako litukuzwe. Masaa tunapoenda kufanya programu nyingine, Mungu tunaomba ututangulie. Mungu tunaomba uwalinde watoto wote. Mungu tunaomba uwalinde waweze kuwaheshimu wazazi wao, waweze kupendeza wewe, wawe na adabu na utii. Mungu tunaomba unilinde hata mimi, ulinde na familia yangu pia. Mungu tunaomba umlinde pasta, walinde na watu wote walio hapa kanisani. Mungu asante, najua utatenda sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amina.